Na kutokea makao makuu ya Young Africans Jangwani, wanachama, viongozi wa matawi na wanachama wa Young Africans wanakutana hapa katika makao makuu siku ya leo Jumapili mapema kwa ajili ya kujadiliana mambo mengi kuhusiana na mchezo ambayo imebaki, lakini kubwa ni kuelekea katika mchezo wa tarehe 25 wa Kariakoo Derby kati wa Young Africans dhidi ya mnyama Simba. Mara baada ya kupangwa tarehe mpya, viongozi wamekutana kuweza kupanga mipango mbalimbali ya kwa ajili ya kuwaandaa wanachama wao kuwa tayari na mchezo huu. Kama unavyojua, Young Africans tarehe 18 atakuwa na mchezo kule jijini Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo wenyekiti, kwa maana viongozi wa matawi, lakini pia na wanachama mbalimbali wakiwa wamekutana kama unavyoona hapo nje, wa kina mzee Msumi, mashabiki hao wanachama wa Young Africans, wakina Uchebe Yanga wakifika mapema. Mwananchi mwingine huyo amesema bwana, tarehe 25 tunacheza kiroho safi, akivaa t-shirt yake ya njano, na hiyo kuonyesha yote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa derby. Spoga tumefika hapa kuweza kujua kwa kina ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye
Umeona? Yaani mradi watu wakiweke waumie. Safari hii tukawapigia na nyeupe. Yaani kama tunawafuata, lakini tunawaambia sio wenyewe tunao jezi nyeupe na nyeusi. Hizi hapa hizi. Hizi hapa za. Tunacheza kile. Bwana Fuma, wewe kuambia zoezi.
Wanajua bango limesomeka.
Bango ni kubwa. Quality kubwa. Quality kubwa kabisa. Yaani wazee wetu sisi
Bwana sikiliza. Juni 25 tunacheza kiroho safi.
huku mitandaoni kazi yetu sisi ni kuwakera, kutia sisi
Alafu tunawaambia toeni basi hiyo barua, nyinyi mnasubiri nyie. Hivi nyinyi wanachama wenu mnafanya mazuzu.
sasa hapa tunakuja
Hemu watoeni barua wajue mmepinga na mmempinga mama au mnatakaje?
yaani hapa tunakuja
Yaani toeni barua wanachama wenu wajue na mashabiki wenu mmempinga Mama Samia au mnatakaje?
5,000 kila t-shirt, na mimi hela kazi yangu hapa hata mia nayo.
Kiroho safi.
Kwa hiyo nadhani support yenu inahitajika wazee wangu. Na baraka zenu pia tunazihitaji. Wewe, naambie mama. Nakuja kwa moja moja zipo hizi. Bei 25,000 hii nyeusi, hii ya njano. Hizi nyingine hizi 30,000. Hizi ni quality kubwa. Yaani mimi sichapishi t-shirt ya shilingi 5,000, 10,000, 12,000. T-shirt yangu mimi jumla nanunua 15,000. Ndio maana tumezivaliwa hadi Spain kwenye mechi ya Barcelona, t-shirt yangu ya Spain tumevaliwa. Kwa sababu quality.
Hapa ni mwendo wa katiba.
kutoka makao makuu ya Young Africans Jangwani tuko na Fumau Mshairi, mtu hatari kabisa kwenye kipande hicho, shabiki wa Young Africans na mwanachama bwana.
Tunamuuliza kuhusiana na tarehe 25, wamesema wao wanacheza kiroho safi, lakini tumeona mtani wao mpaka sasa hivi hajatoa statement yoyote. Fumau Mshairi, nipe kitu kwanza.
Ndugu yangu, nikupe kitu eh? Sawa, naomba kwanza uitikie kwenye hiki kitu ninachoimba, sawa?
Nipe kitu. Niitikieje? Niitikieje?
Uitikiaje? Wewe sema haya.
Haya.
Ehe, au sio?
Mimi sio msanii.
Utaki nitaondoka.
Sio msanii.
Utaki nitaondoka Isaya.
Ah, basi nitaitikia.
Haya, sawa.
Kufa kufana, nitaitikia.
Makolo ntwawasubiria Juni 25.
Haya.
Isaya, nitaondoka.
Niko sijui sasa.
Nitaondoka Isaya.
Twende, tuanze tena, tuanze tena.
Makolo ntwawasubiria Juni 25.
Haya.
Geto tushatangulia tuwagonge tena tano.
Haya.
Nyie si mlitutaka mkazipiga kelele. Sambona mnaweweseka mmetokwa na upele.
Haya.
Yanga lidude likubwa akitaka jambo lake. Yanga lidude likubwa akitaka Yanga lidude likubwa hii.
jambo lake.
Hem, tulitoe hili lidude likubwa akitaka jambo lake.
Tufanye
Sisi ndio peke yetu tunaweza kusikilizwa nchi hii.
Kweli Yanga. Asante Mangungu kwa kuja. Namuona Andre Mtine na GSM. GSM unafanya kazi nzuri. Na nilichokiona hapa, nyie ndo wakombozi wa mpira hasa Yanga. Mangungu, naomba nikwambie, Juni 25 utacheza na utacheza kweli. Nimwambia serikali, nimwambia Mwana FA, nimwambia Palamagamba, hakikisha Yanga wanapata haki yao. Wakina Kasongo. Bye.
Mama huyo. Mama ndo alipokuwa anaongea. Akachora, mama akachora mstari, akachora mstari pa.
Anayesema achezi avuke. Anayecheza, anayesema ataka kucheza pa.
Hebu fanya tena alivyochora mstari.
Anayetaka kucheza, asiyetaka kucheza avuke mstari.
Ndio. Kwa alichokifanya sasa.
Yanga kweli, Yanga kweli.
Unasemaje?
Mama kafanya ukweli. Kafanya ukweli. Lakini kile kikao tu mama kawaita kwa wameongea maendeleo ya mpira. Ila sisi maagizo yetu yamefuatwa na nani? Na tuliowaambia. Mama yeye hajasuluhisha eti sijui
Kasikiliza sauti ya wananchi.
Mama kasikiliza tu kero hivi na hivi na hivi basi. Asante.
Sauti ya wananchi. Turudie tena.
Asante.
Bwana kila la heri.
Tuimbe shahidi, shahidi. Mamlaka.
Unaona, yaani mradi watu wakiweke waumie. Safari hii tukawapigia na nyeupe. Yaani kama tunawafuata, lakini tunawaambia sio wenyewe tunao jezi nyeupe na nyeusi. Hizi hapa hizi. Hizi hapa wazee wangu. Tunacheza kile. Bwana Fuma, wewe kuambia wazee.
Wanajua bango limesomeka.
Bango ni kubwa. Quality kubwa. Quality kubwa kabisa. Yaani wazee wetu sisi
Bwana sikiliza. Juni 25 tunacheza kiroho safi.
huku mitandaoni kazi yetu sisi ni kuwakera, kutia sisi
Alafu tunawaambia toeni basi hiyo barua, nyinyi mnasubiri nyie. Hivi nyinyi wanachama wenu mnafanya mazuzu.
sasa hapa tunapojiongeza.
Hebu watoeni barua wajue mmepinga na mmempinga mama au mnatakaje?
Yaani hapa tunapojiongeza.
Yaani toeni barua wanachama wenu wajue na mashabiki wenu mmempinga Mama Samia au mnatakaje?
Shilingi 5,000 kila t-shirt, na mimi hela sababu hakuna mtu ananipa hata 100 na kwa nadhani support yenu inahitajika wazee wangu.
Kiroho safi.
Na baraka zenu pia tunazihitaji. Oya, naambie mama. Nakuja kwa moja moja zipo hizi. Bei 25,000 hii nyeusi, hii ya njano. Hizi nyingine hizi 30,000. Hizi ni quality kubwa. Yaani mimi sichapishi t-shirt ya shilingi 5,000, 10,000, 12,000. T-shirt yangu mimi jumla nanunua 15,000. Ndio maana nimezivaliwa hadi Spain kwenye mechi ya Barcelona, t-shirt yangu ya Spain nimevaliwa. Kwa sababu quality.
Hapa ni mwendo wa katiba.